Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma limeeleza kuwa linaendelea kufanya uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa msanii maarufu wa vichekesho na mshereheshaji Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili kilichotokea mkoani Dodoma. Akizungumza mapema leo Disemba 22, 2025 jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoani humo Gallus Hyera amesema uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea na jeshi la polisi linakusanya taarifa muhimu ili kubaini chanzo na mazingira ya kifo hicho. Hyera ameeleza kuwa baada ya uchunguzi kukamilika, watatangaza hadharani matokeo ya uchunguzi huo ili umma upate taarifa sahihi kuhusu tukio hilo. Aidha, jeshi la polisi limewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu, kuepuka kutoa taarifa zisizo sahihi na kuwataka kushirikiana na vyombo vya dola kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufanikisha uchunguzi huo.
La kuuawa kwa MC Pilipili tulilitolea taarifa. La msingi ni kwamba tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, si tukio hilo tu na matukio mengine yote ya kihalifu kwa lengo la kuwafikia na kuwakamata watuhumiwa ili waweze kujibu tuhuma zinazowakabili. Lakini tukio hilo la Majengo ndo hilo nimeanza nalo katika taarifa hii kwamba ni kweli tukio hilo lilitokea tarehe 16 mwezi huu majira ya saa 10 na dakika 45 kama ambavyo taarifa yangu imesoma. Lakini mtuhumiwa ambaye alihusika na tukio lile amekamatwa na hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Pia kulikuwa na tukio la ajali ambalo lilitokea kule Makulu ambapo lori aina ya tipa alimaarufu kama Mende ilisababisha vifo vya bodaboda watano pale. Katika tukio lile uchunguzi uliendelea na hatimaye tulifanikiwa kumkamata dereva, naye hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Vivyo hivyo na matukio mengine yote ya kihalifu. Pale yanapokuwa reported polisi, hatuyaachi tu yapite, lakini tunaendelea na uchunguzi na mwisho wa siku pale mtuhumiwa anapokamatwa hatua stahiki zimekuwa zikichukuliwa.